Wakati zikiwa zimepita siku zisizopungua tatu toka mwenyekiti wa klabu ya soka ya Young Africans, namzungumzia Dr. Mshindo Msolla, alipotangaza kamati iliyoundwa kwa ajili ya kuweza kusimamia masuala ya kimiundombinu na maendeleo mbalimbali ambayo yatakuwa yanafanyika kwenye klabu ya soka ya Yanga. Wametamba na wametaja mwezi ambao watakamilisha ujenzi wa uwanja ambao utakuwa ni uwanja wa mazoezi wa timu hiyo baada ya kutumia pesa nyingi sana kwenye kukodisha uwanja wa mazoezi. Hivi tayari umesha subscribe au bado? Kama bado, basi ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao watakuwa wanafikiwa na taarifa hizi kwa kusubscribe. Baada ya hapo, nabonyeza tu alama ya kengele, itakuwezesha wewe kuweza kufikiwa nazo popote pale ambapo utakuwepo. Makamu mwenyekiti Dismas Ten, acha nikukumbushe kidogo, siku za hivi karibuni kwenye moja ya interview alisikika akizungumzia kuhusiana na ishu ya wao kuweza kupambana kuhakikisha kwamba wanapata uwanja angalau hata wa mazoezi kwa kufikia mwishoni mwa mwaka huu uwanja huo utakuwa umeweza kukamilika. Ili kuunga mkono jitihada hizo, mwenyekiti wa klabu hiyo ya Jangwani, namzungumzia Dr. Mshindo Msolla, baada ya siku hizo kupita aliamua kuteua ama kuunda kamati nyingine kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba inasimamia masuala mbalimbali ikiwemo ishu za miundombinu. Sasa kwenye miundombinu inawezekana na ishu ya kiwanja ikiwa inashughulikiwa na kamati hiyo. Sasa Yanga wamejibu mapigo kwa kutaja mwezi watakaokamilisha ujenzi wa uwanja wao, wakati watani wao wa jadi Simba ambao tayari wameelekea mwishoni kabisa kuweza kukamilisha ujenzi wa viwanja vyao vya mazoezi Bunju hapa jijini Dar es Salaam. Uongozi wa Yanga nao unaendelea na ujenzi wa kiwanja cha Kaunda kilichopo makao makuu ya klabu hiyo, nazungumzia hapo maeneo ya Jangwani. Lakini pia Yanga inaendelea na ujenzi wa uwanja huo ambao utakuwa maalum kwa ajili ya mazoezi ya timu. Hivi sasa wapo kwenye hatua ya kusawazisha udongo kabla ya zoezi la uwekaji nyasi kufuatia. Frederick Mwakalebela ambaye ni makamu mwenyekiti wa klabu hiyo amesema kwamba tayari ujenzi unaendelea, huku ameahidi mpaka kufikia raundi ya pili ya msimu wa ligi kuu bara ambao utakuwa ni mwezi Februari unaweza kuwa umeweza kukamilika uwanja huo. Na mnukuu anasema hivi: tunaendelea na ujenzi wa uwanja wetu wa Kaunda ambao hivi sasa upo kwenye hatua ya kusawazishiwa udongo. Kuna greda mbili ambazo zinafanya kazi hiyo. Baada ya kusawazisha udongo huo, zoezi litakalofuata ni kuweka udongo mwingine ambao ni wa rutuba, kisha upandaji wa nyasi utafuatia, na mpaka kufikia raundi ya pili ya ligi unaweza kuwa umekamilika, amesema Frederick Mwakalebela. Lakini pia mbali na Kaunda, Mwakalebela ameweka wazi juu ya ujenzi wa uwanja uliopo Kigamboni kwa kusema swala hilo tayari limeshafikishwa katika kamati husika na mchakato unaendelea vyema. Kiongozi huyo ameeleza pia injinia atakayesimamia mchakato huo yupo, huku akiwaahidi mashabiki na wanachama wa Yanga waendelee kuwa na subira kwa kuwa kila kitu kitaenda sawa juu ya ujenzi wa uwanja huo. Anasema hivi: kuhusiana na swala la ujenzi wa uwanja wetu kule Kigamboni, tayari mchakato unaendelea na tupo kwenye kamati husika. Injinia atakayehusika na swala zima yupo. Kwa hiyo wanachama na mashabiki wa Yanga wasiwe na wasiwasi, kwani mikakati inaendelea. Mwisho wa kumnukuu Frederick Mwakalebela, makamu mwenyekiti kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo kufikia raundi ya pili ya ligi kuu Vodacom Tanzania bara, Yanga watakuwa wameshakamilisha zoezi la kujenga angalau uwanja wa mazoezi ambao utawawezesha wao kuweza kukwepa gharama za kukodisha uwanja na kutumia pesa nyingi za timu ambazo zingeweza kufaa kutengeneza maendeleo ama kuleta maendeleo mengine zaidi kwenye timu hiyo. Kwa hiyo badala yake ni kwamba watakamilisha, na baada ya kukamilisha basi timu itakuwa imepata sehemu yao yenyewe pia, ambao watakuwa wako huru wakati wote kuweza kufanya kitu chochote ambacho wao wanapanga kuweza kukifanya. Kwa Takribani miaka mingi sana ambayo tumekuwa tukisikia taarifa kuhusiana na mambo haya ama kuhusiana na swala hili, sasa pengine yakatimia ama lile ambalo huwa linazungumzwa likatimia, kwa sababu ni klabu kubwa ama ni timu kubwa. Yanga kwa miaka yote hiyo ilitakiwa pia iwe hata na uwanja tu, sio wa mazoezi, uwanja ambao ungekuwa ni wa michezo mingi pengine ya ligi ambayo wangekuwa wakishiriki kucheza kwenye uwanja wao kama ilivyo kwa Azam Football Club. Kwa kila lenye heri kwa Young Africans kwenye kukamilisha ishu hiyo ama kwenye kukamilisha swala hilo la ujenzi wa uwanja. Hayo ndiyo maendeleo ambayo Dr. Mshindo Msolla aliahidi kuweza kuyaleta kwenye klabu ya soka ya Jangwani. Una maoni ama una chochote ambacho ungependa kuweza kushare na mimi, basi ruksa andika, halafu mimi nitakuwa napitia na nitafanyia kazi kile ambacho utakuwa umeweza kuniandikia. Jiunge na wengine wengi ambao wanafikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati kwa kusubscribe tu. Baada ya hapo, na wewe utakuwa miongoni mwa watu watakaozipata kwa wakati. Nikutakie tu wakati mwema.